Picha linaanza katikati ya viunga vya jiji la Lagos. Kuna daladala hapa. Nje ya daladala anaonekana binti mrembo aitwaye Amanda akinunua maji na kupoza kiu yake kabla ya kupanda kwenye daladala. Lakini upande wa ndani wa daladala tunamuona jamaa aitwaye Ogochukwu au ukipenda muite Ogochi, akimtazama Amanda kwa jicho la husda, akionyesha kumwelewa fulani hivi Amanda. Mara Amanda anapanda ndani ya daladala. Ogochi anatamani kumsemesha lakini anaonekana kusita. Usiku unaingia nyumbani kwa kina Ogochi. Ogochi anawaeleza wazazi wake juu ya yaliyojili mchana wa siku hiyo, kuwa akiwa kwenye daladala alikutana na binti mrembo akamwelewa. Wazazi wake kwa kumfahamu kijana wao ni mwenye aibu, wakaendelea na utani wakitaka kujua kama aliweza kumsemesha Amanda. Ndipo Ogochi akawaeleza kuwa alifanikiwa kumwachia mawasiliano. Utani ukaendelea, tunaonyeshwa Amanda yupo kwa bwana wake akinyanyaswa kimapenzi na kutumikishwa kingono kwa wanaume madoni, alafu pesa anachukua bwana wake. Baada ya utumwa huo wa kingono, Amanda anaingia kwenye ugomvi mkubwa na bwana wake akimweleza juu ya kutoridhishwa na vitendo anavyomfanyia. Katikati ya kipigo, Amanda anafanikiwa kutoroka. Akiwa nje usiku wa manane, asielewe wapi aelekee, ndipo anapata wazo la kupiga ile namba aliyopatiwa na Ogochi akiomba kusaidiwa, kwani haelewi afanye nini na ni usiku wa manane, yupo katikati ya mitaa ya Lagos na ni mtoto wa kike. Bila kuchelewa, Ogochi anawasha gari na kumfuata Amanda alipo. Anampatia msaada na kumpeleka hospitalini chapchap. Baada ya siku kadhaa, tunamuona nyumbani kwa kina Ogochi akimweleza nini kilichomsibu pamoja na maisha ya uasherati aliyokuwa akiishi. Kwa kuwa familia ya kina Ogochi ni watu wa dini sana, Ogochi akamtia moyo Amanda na kumpa pole kwa yote yaliyomsibu. Baada ya siku kadhaa, Amanda anarejea katika utimamu wa mwili akiendelea kuhifadhiwa kwa kina Ogochi. Ogochi anaamua kumwajiri Amanda kwenye kampuni yake ya kiteknolojia hapo katikati ya jiji la Lagos, jambo ambalo linaibua wivu na kusigana baina ya Miriam na Amanda. Miriam mdada ambaye ana hisia za kimapenzi na bosi wake Ogochi na amekuwa akimshawishi bila ya mafanikio, hivyo alihisi anakwenda kunyang'anywa tonge mdomoni na Amanda, binti mrembo ambaye anaonekana kuwa karibu na bosi wake Ogochi. Akiendelea kuishi nyumbani kwa kina Ogochi, Amanda alifuata misingi ya familia hiyo ikiwa ni pamoja na kwenda kanisani. Huko Amanda alipata tumaini jipya, akaokoka na kusahau maisha yake ya nyuma. Furaha ikarejea, tabasamu ikatawala usoni mwake mpaka siku aliyogundua ana mimba ya yule bwana wake aliyekuwa akimtumikisha kingono. Amanda akajiona ni mwenye mikosi, akajikatia tamaa tena, huku hasijue Ogochi na familia yake watapokeaje taarifa za ujauzito wake.
Ogochi akiwa out na rafiki yake wa kike ambaye aliunganishwa na wazazi wake, ndipo anapokea ujumbe kupitia simu yake janja kuwa Amanda ameng'ang'ania chumbani na amekuwa ni mtu wa kulia wakati wote. Pasi na kupoteza muda, Ogochi anaanza safari ya kurejea nyumbani. Alipofika tu anamkuta Amanda yupo chumbani kwake analia. Katikati ya machozi na kuugulia, Amanda anampasha habari Ogochi kuwa ni mjamzito. Ogochi anamtuliza Amanda na anamwambia mtoto ni baraka, na yeye aoni kama Amanda kuwa na mimba ni tatizo kwa upande wake. Habari za Amanda kuwa ni mjamzito zikasambaa kanisani, kazini, watu wakawa wakizungumzia juu ya uvumi huo. Akiwa mjamzito, Amanda akashinda nafasi ya kwenda kujiendeleza kimasomo South Africa. Akiwa huko South Africa, muda mwingi baada ya masomo aliutumia kuongea na Ogochi. Walizungumza kwa muda mrefu kimahaba, huku wakipeana vijistori vya hapa na pale, jambo lililopelekea Ogochi kuachwa na mpenzi wake yule ambaye alitafutiwa na wazazi wake. Amanda anarejea kutoka South Africa. Siku kadhaa baada ya kurejea kwake, anajifungua mtoto wa kike. Muda wote Ogochi alionyesha mapenzi makubwa na kumjali Amanda pamoja na mtoto, na kuna wakati alivunja mpaka ratiba zake kazini ili kumpa kampani Amanda. Siku moja Ogochi anarudi kutoka kazini, hakuamini macho yake kumwona Amanda amekumbatiwa na mwanaume mwingine kimahaba ambaye inasemekana wapo kwenye mahusiano. Jambo hilo lilimchukiza kwani alikuwa anampenda kwa siri Amanda, ni vile tu hajamfungukia, hivyo kuna hisia fulani za wivu ambazo alikuwa akizipata juu ya Amanda. Basi baada ya ugomvi huo ndipo Amanda anafahamu kumbe Ogochi aliachwa na girlfriend wake. Kisa alionyesha sana kumjali Amanda kuliko yeye, hasa kipindi akiwa South Africa. Hayo yakapita. Siku moja usiku Amanda akatengenezewa njama, akatekwa na yule bwana wake wa zamani. Ogochi kupata taarifa hizo alichanganyikiwa, akafanya jitihada za kumwokoa Amanda. Bahati nzuri, Ogochi alifanikiwa kumwokoa Amanda akiwa salama usalimini, na ndipo akamweleza Amanda ukweli kuwa ana hisia za kimapenzi juu yake na angependa kumuoa bila ya kupoteza muda. Hapa ndipo ninakumbuka usemi maarufu wa Kiswahili ambao unasema kama ipo ipo tu, wala hakuna haja ya kuweka nguvu sana, mshikaji wangu, kama ipo ipo tu. Ogochi amepuuzia drama zote za Amanda, maisha ya uasherati ambayo alikuwa akiishi, maisha ya kihuni ambayo alikuwa akiishi, na ameamua kumbeba Amanda kama alivyo, na kwa sababu amefanyika kuwa kiumbe cha tofauti, amefanyika kuwa mtu mpya, hivyo amezika yote ya nyuma ambayo yalipita. Ogochi ameridhia na kumbeba Amanda huyu wa sasa na kusema kwamba anakwenda kufunga naye pingu za maisha. Hivyo Amanda na yeye kwa bubujiko la furaha akakubaliana na ombi la Ogochi, na hivyo wawili hao wakasafiri kwenye boti moja ya hisia kali za mapenzi. Mpaka hapa sina la ziada. Movie inaitwa Loving Amanda. Hii ni Wispoti Recaps. Kama unataka kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, nikukaribishe kusubscribe, lakini usisahau kuturn on notification bell kwa vigongo na movie kali zaidi. Bye bye.